Here. I have really learned a lot and I've enjoyed your
By the alternative justice system.
With regard to the possibilities of the alternative justice systems being misused in terms of the costs that may be derived by the councils of elders and other people who are interested, because everyone now is talking about the alternative justice systems. What can we do, or what can we put in place to moderate issues of cost? Because we may find ourselves in a situation where people are asking for even 100 cows to settle a case. What are those things that we can do as justice actors to enable us control alternative justice systems mechanism in terms of the cost implication? Because the idea is that it's supposed to be cost effective and affordable.
And I was very particular as a member of the NPO, non-profit organizations, specifically on the issue of the Mijikenda Traditional Court. And I was wondering, how then can we as civil society help in functionalizing and operationalizing the Mijikenda Traditional Court? Because we are within the coast region. Mijikenda, of course,
Today's topic was people-centered justice. The focus was on alternative dispute resolution. And as you know, since 2010, the legal landscape in this country changed. Our constitution recognizes alternative dispute resolution mechanisms, including traditional mechanism methods. There are a lot of benefits from this approach. One, people-centered dispute resolution mechanism is more acceptable than a court decision, because the people sit and agree what is good for them. It is based on their own values, their own sense of justice, and what they believe in. So when you tell people or parties to go and discuss the dispute, no matter the nature of the dispute, then they will come up with an acceptable dispute mechanism, I mean resolution, which they can accept and move on. The other benefit is that it's also reconciliation in nature. They forgive each other and they move on, as opposed to when somebody goes to jail, which is a punishment and it leaves a wound in the hearts of those affected. Well, by preferring or insisting on alternative dispute resolution, we shall be doing what the Constitution commands, what it tells us to do. And we keep on trying, like family cases, they are best resolved at home. As I always say, the parties before the court know the truth. In fact, it's the judge who doesn't know the truth. It's always the judge on trial. So the judge doesn't get it right, then the parties suffer most. But when they go and discuss what is good for them, they lay everything on the table and they come up with an acceptable solution. It's the best approach to resolving a dispute.
Kwa jina ni Justus Mjike na mimi ni board member wa Huria na pia mwenyekiti wa kamati ya sheria. Tuko hapa leo kwa kongamano ya kuangalia mambo ya access to justice, na swali moja ambayo ni swali nyeti imetokea ni ile mahakama ya Mijikenda ambayo iko kule Mararia, vile sisi kama wanahuria tunaweza kuhusiana na wao ili tusaidie zile jamii. Na swali muhimu, na kama vile jaji wa Mombasa amesema kwamba katiba inasema kwamba watu wanaweza kukaa kupitia kwa mila kutekeleza mambo kule kijijini kama tu ya kufuatilia haki za kibinadamu. Kwa hivyo kuna makesi kama ya familia, kuna makesi kama ilikuwa ya shamba ambao watu wanaweza kukaa kule kijijini waitatue. Kwa hivyo kwa mfano kwa koti kama ile ya Mijikenda, tunasema kwamba kama Huria tunaweza kuhusika kwanza kuwaelimisha na kuhamasisha wale wazee ambao wanakala kesi kwa koti wajue haki za kibinadamu, katiba inasema nini na vile wanaweza kuamua ile kesi, ili kuwe na uwiano katika familia. Hiyo ni kitu muhimu sana. Pia tunaweza kuhusiana na hiyo koti kwa kuhamasisha kijiji kwamba kuna zile kesi zinaweza kufanyika pale na kuna zile kesi za kuja mahakamani. Na kwa vile hapa pia tuko na watu kutoka kwa prosecution, watu kutoka witness protection, kuna zile kesi ambazo ni za unyonyaji, kuna kesi ambazo pia ni sexual gender based violence case. Kuna vile sisi tunaweza kusaidia community kuwaambia kwamba kesi kama ile inaweza tatuliwa na kuna ile kesi inaweza kuamuliwa, ile kama washikadau wa mambo ya mahakama.
Wawe mstari wa mbele kuripoti zile kesi, wawe pia mstari wa mbele kujua ni kesi gani wanahukumiwa kwa ile mahakama ya kikoti.
Here, I have really learned a lot and I've enjoyed your